Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimefanya leo tukutane na habari ambayo inamuhusu DJ7 Worldwide na Mwijaku. Bwana, kuna kabifu fulani hivi kanaendelea low key kati ya DJ7 na Mwijaku, na sababu ya hii bifu bwana ni kwamba Mwijaku bwana amezungumza jambo ambalo kiukweli inaonekana kabisa kwamba wazi limemkwaza DJ7. Umeona, yani ni kitu ambacho kimemkwaza, kimemkera DJ7. Nadhani DJ7 mwenyewe hakuexpect kwamba Mwijaku anaweza akaja kusema kitu kama hiki kumuhusu yeye, hususan kuhusiana na issue ambayo tuliripoti siku mbili zilizopita, siku ya Yanga Day ile. Nadhani unakumbuka siku ya wananchi ambapo HARMONIZE alikuwa na perform on the stage, yani kwamba DJ7 alikuwepo siku ile. Umeona? Na hii ilikuwa ndo mara ya kwanza kabisa tunamuona DJ7 akiwa yuko anafanya kazi na HARMONIZE, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba DJ7 na HARMONIZE kidogo walikuwa wamepitia katika changamoto za hapa na pale, bumps, ups and downs. Umeona, walikuwa kama vile wamegombana, na sababu ya kugombana ilikuwa ni Poshqueen, na mambo ni mengi sana yamekuja kuibuka baada ya DJ7 kurudi pale Konde Gang, kwa sababu baada ya DJ7 kurudi Konde Gang inasemekana kwamba Poshqueen na HARMONIZE wameachana. Kuna watu wanasema kwamba sababu ya kuachana kuna issue ambazo zilitokea, mambo ya wivu wa kimapenzi ambayo ilitokea siku ambayo walivyotoka pale Yanga Day, walienda after party, huko ndipo mambo yakaja kuibuka kama tulivyozungumza katika video zilizopita. Lakini pia vile vile kuna habari nyingine ambazo tumezisikia kwamba inasemekana kwamba 7 kurudi ndo chanzo cha Poshqueen na HARMONIZE kutengana. Yote hayo ni maneno tu za hapa na pale, ni vitu ambavyo vinasemekana. Lakini tukirudi kwenye main point ni kwamba baada ya DJ7 kuonekana siku ile akiwa pale siku ya wananchi Yanga Day, wakati HARMONIZE ana perform, official DJ alikuwa ni DJ7. Ndio maana ulimsikia HARMONIZE kwa mara ya kwanza kabisa baada ya muda mrefu kupita, tukamsikia HARMONIZE akisema kwamba 7 drop that thing, kitu ambacho hajakizungumza kwa muda mrefu sana kutokana na kwamba walikuwa wafanyikazi pamoja, kwa hiyo watu walimiss hizo moment pia. 7 akadevela kidogo akagonga ngoma tofauti. Ni moja kati ya vitu ambavyo tuli notice kwamba 7 siku ambayo HARMONIZE anataka kuimba wimbo wa Yanga Bingwa ni kwamba 7 akagonga nyimbo ya Tabulele. Lakini all in all ni kwamba ni mistake za hapa na pale, unajua lazima vitu kama hivyo huwaga vinatokea kiufundi. Lakini tukirudi kwenye point tena ni kwamba 7 issue ya kurudi ime make headline, na moja kati ya watu ambao wamezungumza kuhusiana na suala la 7 kurudi Konde Gang, sababu ni nini? Ni kwamba Mwijaku ameulizwa swali hilo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na HARMONIZE. Kwa hiyo Mwijaku bwana alipewa nafasi ya kuulizwa swali kwamba je, unahisi kwamba 7 kwa nini amerudi Konde Gang tena, kwa sababu aliondoka, je amerudi hivi karibuni, unahisi kwamba sababu ambayo imemfanya 7 kurudi Konde Gang ni nini haswa? Yani exactly the reason ya 7 kurudi ni nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba waligombana, sababu ilikuwa ni Poshi, kwamba 7 alikuwa anamtaka Poshi, alikuwa na mahusiano na Poshi low key, lakini at the end of the day Poshi akabadilika ghafla, akaonekana na date na HARMONIZE. HARMONIZE naye pia akaanzisha mahusiano na Poshi huyo, wakati anafahamu kabisa kwamba 7 alikuwa anampenda Poshi. Umeona bwana? Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi na tukaona kwamba kila mtu akawa ameseparate. 7 akaendelea na mambo mengine, Konde naye pia akaendelea na mambo mengine. Konde akapata DJ mwingine anaitwa Luda ambaye ni graphic designer wa pale Konde Gang, lakini pia akawa na master pia upande huo wa DJ kama DJ official wa HARMONIZE. Umeona? Sasa tumeona 7 kama vile amerudi official, na Mwijaku kitu alichoulizwa tu alichokisema yeye amesema kwamba kilichomrudisha 7 kwa HARMONIZE au kilichomrudisha 7 Konde Gang kufanya kazi na HARMONIZE tena kwa mara nyingine ni njaa. Mwijaku amesema hivyo kwamba kilichomrudisha 7 Konde Gang ni njaa, kitu ambacho 7 amekutana na hiyo interview na amekwenda kucomment kumjibu Mwijaku. Na kusema ukweli 7 hajapenda. Yaani 7 hajapendezwa kabisa na kitu ambacho amekifanya Mwijaku kumwambia kwamba kilichomrudisha yeye Konde Gang ni njaa. Bwana 7 amemind.
Njaa mbaya. Sio kwamba kwa
Umeona? Mwenyewe Mwijaku anakuambia kwamba njaa mbaya. 7 amerudi kwa sababu ya njaa. Kipindi ambacho alikuwa hayupo Konde Gang, kazi zilikuwa haziendi, hapati madili, fedha hapati. Kwa hiyo ameamua kurudi taratibu kabisa kutafuta maokoto.
Rudi. Poshi yupo anamfanya makeup uwanjani amuone.
Umeona bwana. So issue hii bwana ime make headline sana, na kitu ambacho alichokuja kukicomment 7 bwana, 7 ameandika hivi: mwambieni huyu kijana tuheshimiane. 7 amekuja kucomment katika interview ya Mwijaku ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni, ambazo Mwijaku alikuwa anasema kwamba 7 kilichomrudisha Konde Gang ni njaa. Ni kwamba 7 amekuja kucomment amesema kwamba mwambieni huyu kijana tuheshimiane, alafu akaja akarudia tena akaandika hivi: hujui chochote kuhusu mimi, usiongee mambo ya kijinga.
He don't know what it takes to be me. Mambo ya akaweka hapo tusi sitaki. Umeona bwana. Kwa hiyo Seven bwana amemdondoshia tusi Mwijaku moja kwa moja kwenye comment. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Seven hajapendezwa na maneno ya Mwijaku. Ni kwamba amesema kabisa, amemtahadharisha kwamba hujui kitu gani ambacho kina, yani hujui mimi napitia mangapi au hujui nini kinaendelea, hunifahamu. Kwa hiyo mambo ya kipuuzi sitaki. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na reaction ya DJ Seven kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekizungumza. Lakini pia vile vile kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekisema Mwijaku kumuhusu Seven kurudi Konde Gang. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa mfano tukianza na issue ya jambo ambalo amelizungumza Mwijaku kuhusiana na issue ya Seven kurudi Konde Gang, Mwijaku amesema kwamba DJ Seven njaa imempiga, ameona arudi zake kwa HARMONIZE. Amefunguka Mwijaku kuwa DJ Seven, DJ wa HARMONIZE ambaye amefanya naye kazi kwa muda wa takriban zaidi ya miaka 6, njaa imempiga ndio sababu ya kurudi kwa HARMONIZE, huku akikazia kuwa ameondoka, huku akikazia kuwa amekonda sana na alikuwa anahama nyumba mpaka HARMONIZE kamrudisha Mbezi Beach tena. Umeona bwana. Kwa hiyo amejazia pia Mwijaku kwamba Seven alikuwa anapitia wakati mgumu kiasi kwamba alikuwa hata anahamahama nyumba mpaka Konde amebidi amrudishe Seven akae Mbezi. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kitu kingine ambacho baada ya Seven kuja kujibu kwamba hataki mambo ya kipuuzi na kumtukana Mwijaku kwamba aache mambo ya tuheshimiane na nini, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Ameandika kwamba baada ya DC wa Instagram Mwijaku kusema kuwa kilichomrudisha DJ Seven kwa HARMONIZE ni njaa, DJ huyo amekuja kwenye comment na kupitia posti amemjibu kwamba mwambieni huyo kijana tuheshimiane. Lakini pia hakuishia hapo, ameongeza tena kwa kusema kwamba hujui chochote kuhusu mimi, usiniongelee mambo ya kijinga, you don't know what it takes to be me, mambo ya dash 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 matusi hapo akayaweka, alafu akamalizia sitaki. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hivyo ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Mwijaku kumsema mwenzie kwamba kilichomrudisha ni njaa na nini. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema yani Mwijaku anakuaga na mambo ya kimama sana. Sasa inakuwaje unamchana mwenzio kwamba kilichomrudisha ni njaa? Unajua chochote kweli kilichokuwa kinamsibu? Kwa sababu bwana huyu jamaa ana mambo ya kike. Kwa sababu bwana Poshi atarudi njaa na yeye pia itakapompiga huko alipoenda. Kwa sababu bwana mimi ipo siku utaomba maji, punguza mdomo. Kuna mtu amekuja kumwambia hivyo Mwijaku kwamba apunguze mdomo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amemwambia kwamba Mwijaku acha mdomo, mtoto wa kiume utakuja upakwe mafuta alafu uombe maji unyimwe. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo katika posti tofauti tofauti huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.